Rajulun yuridu an yasuddakum amma kana ya'budu abau, hakuwa huyu isipokuwa ni mtu tu anayetaka nyie kuwazuilieni, kuwazuia msiendelee kuabudu ibada ile iliyokuwa ikiabudiwa na wazee wenu. Hii ndo hali ya watu ambao katika nyoyo zao kuna ghulf, kuna kufungwa. Mapokezi yao kuipokea haki ni upinzani tu. Ndo anachotaka kutueleza hapa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Sijui ni nasikika? Haya, hapo poa. Sasa tunavyosoma vitu kama hivi, maana yake ujipige picha na wewe unaipokeaje Qur'ani na yale yote yanayokusanywa na Qur'ani, mawaidha mbalimbali, madarasa yanaposomwa, ukumbusho, lakini vile vile namna unavyompokea katika nafsi yako anaofanya kazi hiyo. Kama hivi mie nimekaa hapa tangu naingia kule, unanionaje? Anakuja nani? Ndio maana yake. Je, huyu anakuja kutueleza haki au anakuja kutueleza uzushi? Inatakiwa wewe utizame hivyo, na inakwenda mbali zaidi mpaka wakati mwingine, hasa katika huu muda tuliokuwa nao sisi, wakati mbaya sana umefikia namna ya kujikitaria na kujichagulia wasemao haki. Na saa ingine wote wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Huyu ni shekhe na huyu ni shekhe, huyu ni shekhe. Lakini shetani na ibilisi kama inavyosema Qur'ani, wayuridu shaitanu an yudillahum dhalalan ba'ida, shetani anataka kuwapoteza watu upotevu wa mbali. Yani shetani siku zote hawapotezi watu kijingajinga, anawapoteza watu kwa elimu kubwa, na anakuja na mipango mingi na ujanja ujanja. Leo hii kuna watu wana shehe wake huyo hakubali kumsikiza shehe mwingine, na akimwona shehe mwingine, huyo atakutuondoshea tuliopewa na shehe wetu na wazee wetu, tumegawanywa hivi. Sasa unaweza kusoma hizi habari ukaona kama zishapita wakati wake, Na wenyewe ni hao wanaoitwa makafiri, lakini kumbe lengo lake tunaambiwa na sisi tujifunze, tutizame hii. Tumeelewana eh? Kila anayetamka haki wewe unapaswa umsikilize na uifate haki ile. Semeni inshallah. Ili mradi ni nini? Ili mradi ni nini? Ni haki. Acha sasa kuangalia mtu huyo imeteremka mpaka imefika pahala, huyu kasoma wapi? Huyu kasoma kusoma wapi sio tija, kasoma nini? Kasoma nini? Na sana sana wakati mwingine kasoma kwa nani, hiyo inaweza kumata kidogo. Undhuru ila man ta'khudhuna dinakum, yapo maelezo, tizameni mnachukua dini yenu kwa nani. Hii haifungi ule mlango wa kuja kuchunguza kwamba sasa hivi kuna madini mengi nayo tumeletewa ndani ya dini yetu. Wazayuni, mnajua Mazayuni, Zionist, Hawa ni zaidi ya Mayahudi, ni Mayahudi zaidi ya kuna Uyahudi kabila, kuna Uzayuni. Ni siasa hiyo, hiyo ni siasa fulani. Hiyo siasa hiyo imeingia katika kila kundi kulivuruga. Imeingia siasa hiyo kwetu Waislamu, wametia kwa Wakristo, wametia kwa Wahindi, wametia kwa Mabaniani, wametia, ili mradi dunia waiparaganye, iende watakavyo wao. Tumeelewana eh? Sasa wakaja na vitu vingi sana. Ndani ya dini kuna dini, na ndani ya dini hiyo kuna dini nyingine, na ndani ya hiyo kuna dini. Kwa hiyo zinakwenda dini zinanyumbulika kama roketi iliyorushwa, inakwenda inapasuka kipande kipande mpaka inakwenda. Huo mlango mwingine inshallah tukipata nafasi na Ramadhani hii tutakuja kuieleza. Upo uzayuni ulioingizwa katika dini, na ndo hali tunaoiona mparaganyiko mkubwa kabisa. Wao wamekaa pembeni, wametulia, hawana wasiwasi, sawa. Lakini kwa ujumla, narudia tena, ukisikia aya kama hii, wa idha tutla alaihim, na zinaposomwa aya juu yao, wakina nani hapa? Tunawataja makafiri, na hapa wanaozungumzwa zaidi ni wale mushrikul arab. Wakati ule Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaeleza ile dini pale, basi watu walipinga kwa maana kusema huyu Muhammad hakuna alichotuletea isipokuwa amekuja kutugawa na anataka atuzuie tusiabudu ibada ya masanamu waliokuwa wakiabudu wazee wetu. Hiyo ndio asili, hiyo ndio sababu. Lakini inakwenda mpaka sasa hivi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayupo, amewaacha wakina Walidi. Unampokeaje? Aya. Wa idha tutla alaihim ayatuna bayinat, na zinaposomwa kwao aya zetu hali ya kuwa waziwazi, qalu, wao kwa ukafiri wao wanasema, ma hadha, hakuwa huyu rajulun yuridu, isipokuwa ni mtu anayetaka an yasuddakum, kuwazuieni nyie, amma kana yaabudu abaukum, yale waliokuwa wakiabudu wazee wenu, nako ni kuabudu masanamu. Sawa. Waqalu ma hadha illa ifk, na wakasema haukuwa huu isipokuwa ni uzushi tu. Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani ni uzushi tu, ni uzushi. Juzi juzi mimi ni napita pita sana kwenye mitandao, naona mengi. Juzi nimemwona mtu mmoja rasta. Nani?